What a package, cousin. Uzi fulani hivyo kitalii sana.
You can be a champion, jikubali. You can be a teacher, jikubali. You can be a leader, jikubali. Ben Paul Benpiza.
What a song. Give me a five, Ben Pol.
Alright, Big Chawa.
Nice to meet me, Ben Pol.
Nice to meet you, my brother.
Nakucheki sana, simu zangu upokei, WhatsApp respond.
Ah, sasa unajua saa nyingine unanicheki labda niko
Na Anerlisa.
kwenye mwewe, na labda natoka Ethiopia naunganisha labda Muscat, au labda unanicheki labda niko China, au labda ndo unanicheki niko na board, au niko immigration pale airport nagonga visa nagongewa kusafiri.
Vacation. Kwenye yacht.
Umeona? So hizo labda tunapishana katika timings kama hizo nadhani, sababu sikuwepo mjini kama miezi 7 hivi, nikiwepo nakuja labda siku 3.
Schedule ya Ben Pol so far imekuwa busy sana hapa katikati baada ya kukutana na madamu wetu Anerlisa.
Ah, schedule ilikuwa tight muda mrefu bro, muda mrefu, sema tu ni schedule imekuwa tight muda mrefu, sema labda ni kipindi kile sawa, nilikuwa natoa mziki sana, natoa projects nyingi, kwa hiyo hata nakuwa nataka pia kuonekana, kufanya interview, kupromote hivyo vitu. So hapa katikati nimekaa muda mrefu sijatoa project, kwa hiyo unaona kwamba nikijitokeza nitakuwa naongea kuhusu nini? Nitakuwa naongea kuhusu maisha private peke yake. Sina muziki, sina project mpya nimetoa. Umeona? So hiyo nadhani ndio sababu kubwa ya kufanya labda ulikuwa sipatikani, kwa sababu nilikuwa sina story especially inahusiana na kazi.
Makazini wangu shule wanauliza tuambie out ya kwanza, date ya kwanza na Anerlisa ilikuwaje hiyo moment? Na ni wapi?
Ah, makazi sasa, makazi hii inaweza ikawa ngumu kukumbuka kwa sababu unajua mapenzi yalienda hivi ngazi kwa ngazi, sio kama tumeanza tu boom, kila mtu anamtaka mwenzake kimapenzi. Unaona, ilikuwa ni ilianza slowly slowly kama marafiki na nini, so yeah, kwa hiyo mpaka kuja kufika kitu kuwa mapenzi, hata wenyewe hamjui, hey, tumeingia saa ngapi kwenye mapenzi, mbona tulikuwa marafiki? So ndivyo ilivyokuwa.
Kwenye simu yako saizi umemsave nini? Umemsave nani madam?
Simu zangu zimeshikwa, zimeshikiwa na manager.
Ile unakumbuka umemsave nani?
Love.
B love. Wale love. Alafu nakopa kopa nini?
Of course lazima weke kopo pale.
Mida hii itakuwa wapi ukiwa na Big Chawa, yeye yuko wapi saizi?
Sasa hivi atakuwa office, atakuwa ofisini sasa hivi. I think atakuwa kazini.
Watu wanaamini kwamba Ben Pol ile ni kapu ambayo inakilikikika kabisa. Una image na brand ambayo ni so corporate, alafu na madam mwenyewe sio mnyonge kabisa, yani yuko pale. Experience ya ndani ikoje kwenye mahusiano yako wewe na Anerlisa, tofauti na picha unayoiona watu nje?
Experience ndani ni nzuri sana, nzuri sana, na ndio maana mzungu alisema love is a beautiful thing. Mapenzi ni mazuri sana kukutana na mtu ambaye yeye mwenyewe sometimes anasahau status yake, anasahau jina lake, anasahau fame, anasahau nini, na yaenzi mapenzi. Hiyo nadhani ndio kitu cha muhimu, kupata mtu ambaye anayaenzi mapenzi yake na wewe.
Pia wenye wivu wa maendeleo wanaamini kwamba tangu wewe kwenye kapo saizi hapa career yako ya music umechill sana, umejipa likizo fulani ndefu sana Ben Pol. Ni kwamba inaweza ikawa risk uka drop au we good
Kudrop as in
ku drop kimuziki, kwamba wanahisi kama umebanwa sana, u release kazi, umechill, no interviews, no media tour, wewe una smile tu.
drop muziki. Ni mipango. Unajua mimi nimefanya mziki kutoka 2009, 2010, ni back to back to back to back. Haipiti 3 months bila mziki, bila collabo, bila video, bila yani nimeishi hivyo miaka yote tangia nimeanza mziki. Kwa hiyo ni takriban miaka 10. So mara moja moja unaweza kuchukua break hata ya 6 months kufanya kama rebranding, unajua kujirebrand. So ndicho kilichotokea. Nilikuwa nafanya kama rebranding, umeona, recordings zilikuwa zinafanyika, events za chini chini zilikuwa zinafanyika, Lakini kwa sifanyi concert kubwa zenye hype kubwa, unaona? Na vile vile pia interviews pia nilikuwa nimesitisha, umeona, kwa sababu nilikuwa nasema lazima nikirudi na mziki na kila kitu na project ndio nafanya.
Kwa hiyo ni mipango binafsi tu.
Ni mipango binafsi na ni mipango ya nia njema. Ya nia njema kabisa.
Yule mtoto Anerlisa ni kweli akishua kama vile ambavyo tunasikia hizo hypes hizo kwamba baba na viwanda. Mshua sio na michongo gani? Ni kweli hivyo Benard?
Sasa unajua hapo shida itakuja kwa sababu unajua ukishasema familia, baba nini, hapo kutakuwa kuna msemaji wa familia obvious. Umeona? Kwa hiyo mimi nafasi yangu iko chini ya msemaji wa familia, ni ndogo kuliko msemaji wa familia au hata msemaji wa kampuni. Kwa hiyo mi cheo changu ni mpenzi. Sasa unategemea nini? Cheo cha mpenzi ndio unaweza kuelezea familia au kampuni, itakuwa kidogo ni kubwa.
Kwa hiyo ni familia rasmi ambayo ina msemaji, ina mwakilishi, mwanasheria.
Of course. Of course.
What a family, kama kina Big Chawa hiyo. Sasa kwenye itifaki za familia siku umeenda kufanya pete, siku kujitambulisha, sikuna ndugu yeyote kutoka Tanzania wala Kuhungwi Dodoma.
Kabisa.
Ilikuwaje?
Hiyo unaongelea ni kwenye pete au kwenye nini?
Kwenye pete niliona some pictures.
Pete ilikuwa ni private. Pete ilikuwa ni private function ambayo ni mimi na yeye tu.
Wawili.
Yes, ilikuwa ni kitu ambacho tunaongea wenyewe kwamba will you marry me? So yeah.
Ushafanya ngoma yote ya kuimbia mtoto mzuri Anerlisa?
Nilimwimbia Wakuone.
Ile ni dedication ile.
Wakuone nilimwimbia yeye. Sijafanya video yake lakini ndio hivyo, ilikuwa kwenye process ya rebranding. Ndio maana yeah.
Nilifanya ratiba kidogo na mzazi mwenzio Latifa Mohamed, the former Miss Tanzania, sijui nafasi ya ngapi. Contact ya wewe na yeye ikoje saizi kimawasiliano?
Mawasiliano mazuri sana.
Na we good.
Kabisa, we good.
Unamwambiaje saizi kwa sababu kuna watu walinitag pia eti Latifa kumbe ndo alimditch Ben Pol, alileft group lako. I can't imagine itakuwa najutia kiasi gani.
Mambo magumu sana kuyasema, unajua, afu ni mtu unaongea naye mara nyingi, so sio kitu kizuri kusema hapa. Sijui wewe umezitoa wapi, labda mimi nikuulize wewe, nikuinterview wewe. Labda bwana Big Chawa umeipata wapi hizo story?
Ndugu mtangazaji. Na ni mimi? Na ni mimi? Na ni mimi? Itaendelea wiki ijayo.
Sawa.
Thanks so much Ben Pol. Tunakupenda Ushuani most wanted R&B singer.
Nashukuru sana. Nashukuru sana.
We love you Ben Pol.
Love you too neighbor. Neighbor.
Next gate.